Za maombolezo tarehe 29 tutakuwa tuna kama ule huzuni. Kwa hiyo kila mtu tutakuwa kwenye platform, kila mtu atapanda, ataongea majonzi yake, ataongea nini hivyo. Lakini pia nilikuwa nasema watatokea mboga mboga, wasenge wasenge watamposti yule mpuuzi. So tunatakiwa ni tukashushe comment za kumkashfu, hafai kabisa kuwa yeye ni mwanamke na asherekee hiyo siku ya wanawake duniani, hafai kabisa. Kwa hiyo inabidi wote kwa ujumla hapa, kaka zetu kama ni kaka zetu
Hivi Samia ni mwanamke?
Hana wanaume wote.
hapa, ndugu zetu hapa, yaani mtu akimposti Samia, yani tunapaswa kwenda kushusha comment kama mvua, yani mpaka tuhakikishe mwenye hiyo posti amefuta. Tunajuana watu wa kwenda kwenye comment Instagram, kwa maana watatokea mboga mboga wengi sana watamposti. So tupambane sana hiyo siku, yani tumkashifu mpaka yani aliyeposti hiyo posti afute peke yake. Kwa hiyo mimi sina mengi, lakini pia kuna jambo nilikuwa nataka niseme. Sasa hivi Samia anakuja na tekniki za kudanganya Watanzania kwamba yaliyotokea Irani na yaliyotokea sijui Israeli ndio inasababisha vitu kupanda. Sio kweli. Yaani sasa hivi wameishiwa. Kwa hiyo ukiangalia mpaka wanataka mtu alipie swimming pool, alipie nini, ujue ni kwamba yani wameishiwa. Swala la kusema sijui mafuta kupanda, sijui petroli kupanda, yani huu ni uongo mtupu. Ni vitu ambavyo tayari walikuwa wameshaka kwenye meza, wakaweka plani zao kwamba ili kusudi waweze kuwanyonya wananchi vizuri, lakini wasituambie kwamba eti maisha yatakuwa magumu eti kwa sababu ya vita ya Israeli na mafuta na vitu kupanda. Hizo ni plani zao, kwa sababu ukiangalia sijui uhusiano wa Israeli na Tanzania sijui hata upogi wapi, sijui labda kama walikuwa wanashare labda kwenye ubwana huko labda ndo walikuwa wanashare. Kwa hiyo wasitudanganye kwamba vitu vikipanda wa Tanzania kwamba eti ni vita ndio imesababisha. Huo ni wanataka kutupiga sisi wananchi, kutunyonya wananchi. Na inapotokea vitu vikapanda kwa staili hiyo, yani hapo ndo tunataka tupate kama ni kakaangu sikosea alikuwa ametoka kuongea hapa, hiyo ndio itakuwa ni chachu ya wananchi kutoka kuinuka kwamba yani tupambane na tutoke barabarani kuandamana kusema maisha yamekuwa magumu sasa. Kwa sababu wao wanataka kupiga, kwa sababu wameshaishiwa hela, serikali haina hela, wanataka kutumia tekniki ya kujifanya kwamba eti hivyo vita vya Irani na Israeli ndio sababu ya vitu kupanda ili kusudi kuweza kuendelea kuwanyonya wananchi. So tujiandae vema, wakija wakileta mambo na mambo yakawa ni mengi, yani ni mwendo wa kutoka barabarani, ni kuanza maandamano, maisha yamekuwa magumu Tanzania. Yani sasa hivi hatuwezi kukubali mambo ya kipumbavu. Naomba niishie hapo, asanteni.
Jamani, nime nani, naombeni follow za account dakika mbili tatu. Nimeletewa warning tena. Follow account. Unajua nikiomba follow account na maanisha eh. Na nikiomba kwamba account zitafungwa itafungwa. Kwa nikiomba follow hizi account. Kuna One Love hapo, follow account. Sio, unanisikia?
Pia wafollow pia backup yangu hapa.
Follow account.
Mimi ni siku hizi naanza ingia live ujue.
Follow KBN. Instagram wameshanishusha huko. Nisikilizeni. Sema nikiomba follow hizi account follow. Follow account inaitwa ya one, hiyo ya hatucheki ni One Love hiyo.
Na watume makopakopa mengi hapo chini tafadhali.
Amefikisha followers wangapi kwanza huyo? Follow ni account ana 330 tu. Watu 200 kama hujafollow account ya hatucheki. Follow sasa hivi follow account ya KBN naye anafungua live kwa ajili ya follow hizi account za kina One Love, za kina Loveness, Chununu, siasa ni maisha. Follow guys, let's take our time, follow hizi account dakika mbili tatu tukuze hizi account. Hata nikishuka hapa huyu anaweza kafungua One Love akafungua live. Mimi account zangu hazinaga nani kabisa. Hazinaga nini assurance kwamba itabakia. Naweza nikashuka hapa nikawa ndio imeondoka hivyo. Kama hujafollow, naongea kwa wale ambao hamjafollow. Hujafollow account ya Hatucheki, hujafollow account ya KBN, hujafollow account ya Chununu, hujafollow account Siasa ni Maisha, hujafollow account ya Maandishi ya Kiarabu, ila Maandishi ya Kiarabu naye Loveness, Twak TZ. Follow his account. Eh? Hii account ya One Love ifike 200. Kama hujafollow watu wote, kama hujafollow watu 222.
Bwana Nuru, usikukatizie ndugu yangu. Mimi hapa yoyote unaitumia account inaitwa users. Yaani mimi nakutia block maana nyie ma VCM ndo mnakuja na account za namna hiyo.
Hawaandiki majina, wajinga sana.
Nakutia block.
Ya, block.
Yes.
Wale block. Jamani nawaambieni, mkishaonaga nawaambia follow ni account, jua kuna hatari inakuja. Amsikiagi? Ehe. Si mnaona wameshaanza kunitumia nani? Nikiwaambiaga wananitumia warning, mnanibishia, naona kama Nuru anakuza mambo. Ngoja niwaoneshe hii hapa. Sasa hivi ngoja ni apili haraka. Oh, anakuza mambo.
Ni kweli tumeshaingiliwa hapa, nimeshaona mayuas wamekuwa wengi wale jamaa, wameshatia timu.
Mimi nashughulika na wala usiwe na hofu. Lakini watu endeleeni kumwaga kopa nyingi hapo chini hapo tafadhali. Endeleeni kuprotect account, hatushuki leo. Mwageni kopa nyingi sana, nataka kuoneni mwage kopa nyingi. Bwana Nuru asiongee mtu yote kwanza, nione kopa nyingi sana hapo na kufollow pia.
Follow account ya One Love hiyo. Follow ni account ya One Love. Tusidanganyane, TikTok ina nguvu sasa hivi kwa ajili ya kupiga nondo. Nisikilizeni. Follow hizi account. Mtaenda huko Bigo, mtaenda wapi sawa, nendeni. Lakini niwaambieni ukweli, TikTok bado ina nguvu sana, ndio mahali ambapo familia ambayo imezoeleka. Nendeni huko mnakoenda kote, sio kitu kibaya. By the way jana nilikuwa nauliza maswali tu, ila sio kana kwamba eti ni kosa nyie kwenda huko live.
Kaka Nuru, Kaka Nuru, Kaka Nuru, naomba niongelee kidogo kuhusu, naomba kidogo niongelee kuhusu nini huo mtandao wa Bigo la Bigo nini sijui.
Naam. Shusha love utaokoka.
Huo mtandao mimi pia niliingia nikaenda nikaenda kwenye huo mtandao. Nakumbuka alikuwa sijui ni ya Mkomba, alikuwa sijui ni nani. Yaani ule mtandao sio kwamba sijasema kwamba ni mbaya, lakini yani pale ukiwa unaangalia pale juu unaona kama watu ni 208. Ile ukienda kwenye viewers uangalie ni wakina nani wanasikiliza pale. Unakuta wabongo ni wawili tu. Unakuta ni wawili wale ambao wamejiunga, unakuta ni wawili tu, alafu na wale ambao wako pale juu unakuta ni watu wanne tu peke yake, lakini wengine wote wanakuwa ni Wahindi, sijui ni wazungu, sijui ni wakina nani, lakini namba pale juu unaona watu ni wengi wanaangalia, lakini ukiview kwenye view unakuta wabongo wawili tu na walioko juu wanakuwa wanne. Lakini anyway,
Anyway, mimi jana unasikia tununu, mimi jana nilikuwa na maana hii. Mimi siko against na mitandao kufunguliwa, hasa kwa mapambano ambayo tunapambana usiku na mchana. Nilichokuwa nataka discipline tu, hamna kingine. Ila mimi kuhusu kwa mtandao sijui una nini, hata kama una followers wangapi, watatu sijui wanne. Mimi I don't care about that. Kitu inaitwa discipline ndio ambacho nilikuwa namaanisha sana sana. Piga huu hata mfanyaje One Love nakwambia hichi kitu. Mtandao wa TikTok ndio ambao una nguvu sasa hivi. Kwa hiyo pambana kukuza account jinsi unavyoweza. Utaenda kule hautakuwa free. That's it. Utaenda sijui bingo, utaenda huko huko, lakini TikTok ndo mahali ambako tutarudi wote hapa. Niko unaona mimi niko Instagram na followers, lakini bado narudi TikTok huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulianza huku. Huko ndo mahali ambako tulianza. Kwa hiyo follow hizi account, nikiambia follow account, follow account. TikTok it has impact.
Bwana Nuru, nijazie hapo kidogo ndugu yangu. Unajua ili swali tuliweke sawa. Hapa TikTok ni sehemu maalum kabisa ya nondo.
Tanzanite naona ameniambia nishushe.
Yaani hapa ni nondo.
Yeah.
Yaani na hicho ndo kitu ambacho wanaogopa sana Wasengi, kwa maana wanajua hapa ndo watu wanafunguliwa akili, naelewa.
Yeah.
Kuna baadhi ya wengine hapa hawaelewi nchi yao inaendeleaje, hawaelewi kinachoendelea, hawajui serikali inafanyeje, isipokuwa tu haya mauaji waliotekeleza juzi hapa, hakuna asiyejua, lakini mengine yote yanaendelea nchini. Hawa shenzi hawa wataki wananchi wale wa chini kule wajue, na wote wanajulia kupitia huu mtandao. Kwa hiyo hapa nondo inahitajika, na hii ndio sehemu maalum ya nondo. Ndio maana wametengeneza vikosi maalum kuja kuataki hizi akaunti zetu. Lakini mipango kabisa, mikakati muhimu ya kutekeleza mashambulizi dhidi ya hii serikali.